Daraja la Mwanza ambalo maarufu sana naita Rock City Mall. Niko ndani ya Mwanza hapa, unaona kama unaliona ndo daraja lao wenyewe Mwanza hapa. Au sio bwana? Hapa nimekuja kumfuata Rajesh Biku Kotecha. Rajesh Biku Kotecha. Huyu mtoto wa Kishua, baba ni naibu meya, baba ni diwani, yeye mwenyewe mtu sana wa kitabu, mpira na elimu. Anawezaje kuvichanganya? Maana kwenye elimu yuko sawa na anacheza mpira. Mpira na elimu. Ila twende ukamsikie mwenyewe anavyobainisha elimu na mpira, kwa nini vyote anafanya pamoja. Tuenze tumsikie Rajesh Kotecha, mtoto wa Kishua ambaye anacheza mpira. Je, yeye mshahara ambao kweli unamsaidia kweli au ndio pesa ya vocha? Mwenyewe atasema. Rajesh ni mtu pekee ambaye kuna stori moja hivi kidogo inatia huzuni, inatia sana huzuni. Yaani huyu marehemu Ismaili ndo aliyembeba tukio linatokea lolote, yani yeye alishajua yale ni majanga pale pale uwanjani, lakini huyu ndo Ismaili alokuwa naye marehemu mpaka pale alipofika, sio?
Ismaili Mrisho.
Na alikuwa anaenda vizuri kwa kimchezo. Ila sasa story nyingi sasa nenda naye pale maskani kwake kwenda kukaa naye kupiga naye story ili ujue mambo majanga mengi. Mtoto wa Kishua huyu. Bana, niko hapa na mtoto wa diwani, si ndio kweli au?
Ndio.
Au unaogopa?
Kweli.
Niko na mtoto wa diwani Rajesh Biku Kotecha, mchezaji ambaye anasoma na mpira anacheza. Kumbe vinawezekana, sio kama viwezekani, vinawezekana. Wachezaji wengi sana wa mpira ni mambo masuala ya elimu elimu haya. Yaani unapata hela alafu tena nisome wakati hela yenyewe napata. Sababu mtu unasoma ili upate hela. Alafu tena eti mimi napata hela, alafu tena niende shule. Hamnaga sayansi hiyo.
Hela zimekuja. Hela zimekuja, utasoma vipi? Unasoma kupata hela wakati hela zimekuja.
Yaani mimi mtu anasoma ili apate hela. Ila hela anapata.
Hela nimepata.
Sasa
Shule ya nini sasa? Wakati hela zimekuja. Nasoma kupata hela hizo.
huyu mbona anasoma na huko hela anapata?
Labda kaamua yeye kusoma, lakini kama mimi shule ya nini? Hela nasoma nipate hela, hela zimekuja. Shule naweka pembeni.
Kwa hiyo wewe mfano uko chuo kikuu bado mwaka mmoja uchukue masters. Lakini kurupu umepata bilioni 2, shule unaacha.
Ya nini shule? Nasoma kupata hizo hela, sasa zimekuja zenyewe.
Maanisha umesikia bwana? Yaani ana mwaka mmoja apate masters chuo, alafu kapata bilioni 2, anasema anaacha chuo chenyewe.
Nimemsikia.
Wewe vipi kwa upande wako?
Sasa mwaka mmoja huo umesoma hiyo miaka yote huko nyuma, alafu mwaka mmoja bado mwaka mmoja tu umalize. Kwanza inategemea ile inakuja kivipi kwanza.
Yaani sijui kivipi, lakini ndio shakuja na ndio unayo.
Sasa kwa nini uishie njiani? Wewe umekula ng'ombe mzima yote, mkia unaachaje?
Kwa hiyo kwa wewe utaendelea. Ile unaachana nayo.
Hauwezi, unaongea nao wale pale bana, ni hivi na hivi na hivi. Bado muda kadhaa namaliza afu.
Wewe unafanyaje?
Mimi nitamaliza kwanza shule alafu ndo niende.
Wewe unamwiga huyu bwana?
Mimi siwezi kumwiga, mimi naongea.
Mbona ulivyo hauendani na mawazo ya huyu bwana?
Hamna, si kweli.
Mimi mwenyewe shule siendelee.
Hamna, mimi namaliza.
Mimi niko kama mwanangu hapa unajua. Mimi mwenyewe siendelee.
Umesikia? Mimi namaliza kwanza shule alafu mpira upo tu.
Bwana Rajesh.
Ndio.
Wewe unawezaje kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Hii hapo inatokana na mtu mwenyewe tu kujielewa, kuweka ratiba yako vizuri.
Au kwa sababu wewe wakishua, maana wewe wakishua ujue.
Na sio akishua, yaani kutokana na mtu anavyojipangilia mwenyewe. Umeona? Kuna wachezaji wengi sana wa Ulaya wamesoma. Umeona yule kaka yule amebeba hadi Ballon d'Or yule. Ana degree zake kibao.
He? Bado ndio unaniambia wewe sasa hizi.
Yule kaka. Ehe, kuna yule Juan Mata wa Man U yule. Ana degree zake yule. Wachezaji wengi tu wa Ulaya wamesoma.
Wao wanasomaje? Wanasoma wakati wapo katika mpira au wanasoma wakati bado hawajaingia huko?
Ehe, sasa hapo inategemeana na sehemu. Umeona kwa mfano wale pale kuna vyuo ambavyo unacheza mpira huku unasoma. Yaani kutoka mdogo wana support hicho kitu. Vinaenda vyote kwa pamoja.
Okay. Sawa.
Kuna baadhi ya vyuo zile academy zao, sio?
Ndio. Ndio.
Yaani uko kwenye academy lakini unakwenda
Timetable inakuwepo muda fulani wa darasani, muda fulani wa uwanjani, muda fulani wa hivi, yani timetable inakuwepo kabisa.
ambapo huku kwenye academy ambao ipo haya mambo.
Mbao hapa kwa kweli.
Hamna, jibu lake hamna.
Hiyo ndio jibu yani.
Au sio?
Eh.
Wewe
Sio Mbao tu, timu nyingi.
una balance vipi sasa? Kuna kipindi inabidi uwaambie uongozi kwamba jamani, saizi ni bado na mitihani, naomba munitoe kwenye kambi, au unafanyaje? Mimi ninavyojua ni ngumu, wewe unafanyaje?
Kuna kipindi kwa mfano mzuri fainali ya Simba ile. Ile ya Dodoma tuliocheza nao ile.
Uliingia na ukasababisha goli akafunga.
Ndaki.
Wewe ulienda juu ukaminya, uliruka na nani?
Banda.
Uliruka na Banda ile.
Ndio.
Ukampoteza maboya Banda, yani bila wewe ile goli isingefungwa.
Ndio.
Hiyo ile finali ulifanyaje?
Sasa ile fainali ile pale ilikuwa yani wiki moja nyuma. Yaani baada ya ile fainali wiki ya mbele tuna mtihani wa form 6 sasa hapo.
Kabla baada
Yaani hapo fainali alafu kama wiki ijayo na mtihani wa form 6 wa kumaliza.
ile finali lazima Mbao walikaa kambi muda kidogo.
Ndio.
Wewe ulikuwa kambini?
Hamna, kwa sababu niliongea na mwalimu Etienne kipindi kile tuko naye hapa. Maana ilitoka mechi ya Yanga ndio tukaingia ya Simba.
Yanga mlimuua mbili.
Yanga alikufa moja hapa ya mwisho, tukipigwa tunashuka, tukishinda tunabaki.
Ah, okay.
CCM hapo uwanja umejaa.
Wewe ukucheza
Hiyo mechi sikucheza, nimwambia tiche ngoja kwanza nitulie kidogo, nipige pige pindi kidogo, maana mtihani bado siku kadhaa tu.
Ndio.
Alafu nikaa sawa fresh.
Kwa hiyo ukuwepo kambini na wenzako.
Ehe. Baada ile mechi ya Yanga akaniambiaje, njoo upige matizi taratibu, si umeshaelewa nini? Nikamwambia sasa hivi fresh, lakini kambi inakuwa sifanyaje sky. Akasema sawa. Nikarudi akaniambiaje, kwa hiyo tunaenda? Nikamwambia tunaenda, kwa nini tusiende? Shule ikabidi mzee ndio aende akawaambie sasa.
Kwa hiyo wewe Dinga anakusupport.
Dingi ananisupport.
Kwa sababu sikakuta mtoto mwenyewe naye kichwa, unafikiri kwa wewe ungekuwa wewe kichwa maji. Dinga angekusupport subutu. Kwa hiyo mzee akaenda skuli.
Akaenda skuli. Headmaster bana kwanza akawa kama anazingua zingua kwa sababu gani? Ujue nilikuwa napiga PGM. Alafu skuli nzima advance niko peke yangu hiyo kombi.
Ibana.
Umeona? Kwa hiyo maticha pale kwa anasema huyu hawezi akafaulu huyu. Huyu. Labda tuone. Mpira huu maana mimi
Kwa sababu kama mimi vile na watu wengine wanachanganya mpira na elimu viendani.
Huyu jamaa huyu kweli atafaulu huyu. Haya, yani kuna maticha wengine pale hadi wakawa mimi hawanipendi. Kwa maana mimi ilikuwa yani naona kama walivyokuwa wanasema muda mwingine shule bana hela zipo hapa mguuni kabisa.
Ndio.
Nikawa nasema unakuja humu unaanza kukimbizana mara uwai saa 1 saa 12.
Mara saa moja sijui nini.
Kuna muda hadi wiki nzima siingii shule. Nikiingia pepa inakuja napiga fresh safi. Maticha anabaki mwache bana.
Wanaona kama vile unabahatisha. Yaani ipo siku atanasa tu.
Mwache bana. Hivyo hivyo. Moko ikaja nikapiga fresh, ndio ikaja hapo finali maticha anasema
Kwa hiyo wiki ijayo mchana form 6 leo ndo finali. Wiki nzima ukukaa kambini. Unatokea nyumbani, unapiga mazoezi, unarudi nyumbani, unapiga msuli kama kawaida.
Msuli.
Wengi mlikuwa mnataka kumsikia Rajesh kwenye kijiwe kila siku mnaniambia, babu mfuate yule muhindi yule, mtoto wa Kishua, mtoto wa diwani yule yule ina
Anakula pilipili nyingi Mwanza hapa. Huyu hatari kwenye pilipili.
Pilipili sana.
Unaweza kukuta samaki pilipili 12, samaki kipande kimoja.
Wewe huyu mtoto wake wewe.
Nitakulaje sasa pilipili 12 kipande kimoja cha samaki?
Leo niko na Rajesh. Kumbe inawezekana mpira, era na elimu, vitu vitatu vyote ukavifanya kwa wakati mmoja. Huyu bwana kumbe hata mzee sometime anamsupport. Kumbe ile fainali ya Simba hakukaa yeye kambini, anatokea nyumbani, anaenda zake mazoezini, anarudi nyumbani. Ruksa alikuwa peke yake, na aliingia kwenye ile fainali na alisababisha msiba mkubwa kwa upande wa Simba. Alienda na Banda juu akaminya, Ndaki kaenda kaweka goli la pili, msababishwa na huyu bwana. La pili la ngapi?
La kuchomoa ile dakika kama 115 hivi. Kipindi cha pili extra time.
Nakumbuka. Tena wewe uliingia na Ndaki pamoja eh?
Giza hilo. Wote wawili eh.
Wewe inakuwaje unakomaa tu na mpira, yani unakuwaje unakomaa tu? Kwa sababu Dingi yenyewe diwani kwanza.
Alafu wewe unakomaa tu na mpira na elimu akili, yani uko smart, maana akili ni kitu kingine. Yaani wewe uko smart shuleni na unakomaa bado na soka tu. Unawezaje?
Yaani hapo mazingira niliyokulia. Maana mimi nimekulia Kirumba ujue. Wachezaji wengi wametokea pale. Alafu na watu niliokuwa nao.
Kirumba basi sasa nishaelewa.
Na watu niliokuwa nao. Tumekuwa na Busuita, tumekuwa wote.
Ndio.
Hawa Wote Kirumba hapo hapo.
Busuita Kirumba eh?
Yaani mtaa wa kwetu hapa wa kwao wa juu pale.
Okay. Kwa hiyo watu uliokuwa nao
niliokuwa nao. Maana mimi sijakuwa
mmoja kina Kevin Yondani.
Ndio.
Yaani Joseph ndio huo mtaa.
Ndio mtaa huo.
Huo Kirumba.
Mablaza wale.
Ni mablaza eh.
Yaani tuseme kwa ufupi.
Ila wewe bangi uvuti sasa.
Mimi sivuti. Yaani tuseme kwa ufupi, mimi sijakulia na wadosi, sijakuwa na wadosi.
Ndio maana wewe na sisi.
Yaani mimi nimekuwa hivi yani.
Sisi watu wa
Toka niko mdogo hivi nabebwa wewe tukaangalie mpira.
Azam FC wamegonga hodi. Azam unajua kiingia sehemu hawakoseagi. Milioni yako sijui 80, mshahara wako milioni 4 kwa mwezi.
Ndio.
Maana kwa ueneza kwa chuo utaendelea tena?
Mimi target yangu sio hapa. Sio Tanzania. Target yangu nje ambapo naweza nikaruhusiwa bana, mimi ni hivi na hivi nasoma. Hata hela inaweza ikawa ndefu kuongea hata na mtu anakuja kukufundisha hapo, muda ukifika yule nani Chiellini yule alikuwa anacheza Juve hadi finali, ligi ilivyoisha akapewa cheti chake cha uhasibu.
Chiellini.
Chiellini yule wa Juve.
Afu unaonekana unawafuatilia sana wa mabwana. Mimi hizo data zenyewe mimi sina, na hapa wewe unaongea na hakika pale kuna watu wanafurahi hizo data sababu wewe ushawahi kusikia kama Chiellini anamaliza finali anapewa cheti?
Hamna, sijawahi kusikia.
Kagraduate kavaa na joho lile.
Kwa hiyo kumbe alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma pale.
Mwalimu ana lecture anamfuata, yule
Sasa hiyo ndio tofauti ya nje na Afrika, yani Ulaya na Afrika. Hiyo ndio tofauti hiyo. Na maana mtu hata ndio maana wale kina Henry, kina nani hawa Joko wengi wamemaliza wanakuwa wanaenda pale wale Sky News wanakuwa wanatangaza wanachambua nini kama unawaona.
Yaani ile ilikuwa usomee kidogo, sio hivi hivi tu.
Sasa wewe umeona kwa mfano nani? Henry. Henry amemaliza mpira muda mchache tu hivi. Kocha Ubelgiji, kocha msaidizi.
Kumbe alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma.
Na mpira anacheza. Wewe bana ulikuwa na safari ya kwenda China. Ilibumaje? Unasikia mpaka visa unayo.
Kila kitu.
Ilikuwaje?
Hiyo bwana niliambiwa nifanye nimalize 6. Unaona? Nipiga 6 fresh, matokeo yakatoka. Nikamwambia matokeo haya hapa yako fresh kabisa. Haya hapa ametoka, wewe inakuwaje? Sasa yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa nipeleke, kumbe alipewa muda fulani, time interval ile, huu muda ukifika ameshafika, kuniambia mimi. Sasa nakuja wewe bana, nimemaliza vyeti vya hapa, kaniambiaje? Subiri, maana yake huku walishapata, kuna mwingine tena alienda.
Ndio.
Mtu sijui wa South yuko ameenda. Nikamwambiaje basi poa, mimi nasubiri naendelea kufanyaje kucheza. Ndio yani ndio ikaishia hivyo hivyo.
Lakini visa kile kitu kutolea.
Vyote vipo kila kitu.
Visa ya muda gani?
Ile ya muda si lakini kwanza twende.
Ya.
Alafu tukakubaliana nao tufanye kila kitu. Alafu ndio turudi tushughulikie sasa ile serikali kila kitu kabisa.
Ndio. Ukuumia?
Hapo lazima roho iume. Eti bwana Lukindo. Roho hapo inauma.
Lakini jamaa vipi mnafanya bado mawasiliano naye?
Nafanya mawasiliano na yeye, yani na yeye ndio aliyesababisha hadi huu mwaka nitulie kwanza. Nisiendelee na chuo, nipige kwanza huu mwaka.
Kwa sababu wewe ujue uko vizuri kimpira, uko vizuri sana. Tukio gani ambalo ulifanyiwa ndani ya uwanja ambao hutalisahau?
Hiyo mechi.
Tukio ambalo umefanyiwa na mchezaji, refa hajaona.
Hiyo mechi bwana, kuna yule nani wanamuita Makapu yule. Alikuwa anacheza nyuma. Sasa tumeshafungwa moja hapo kipindi cha pili.
Ndio, alikuwa
Sasa ile unaenda kwa press.
Ndio.
Sasa nimempress vizuri, nategeshea kafanyaje? Akatoe mpira turushe karibia na eneo lao. Bwana alinichota yule. Unakumbuka ile? Alinipaisha yule.
Ndio, alafu kama itu kama nalikumbuka hilo.
Huku chini huku.
Ndio.
Akanibeba afu hamna hata fea wala nini, nikasema sawa, isiwe kesi.
Na alikula kadi hivi?
Hamna.
Wewe mpira wetu wa Tanzania unauzungumziaje bwana Raji? Maana wewe uko smart sana kichwani.
Kwa sasa hivi tukisema eti tutumie timu zilizopo sasa hivi, kwa sasa hivi hatutaweza. Umeona? Kwa sababu gani?
Ujue mpira unahitaji maandalizi ya muda mrefu.
Na hela itumike.
Ehe, umeona kwa mfano nani wale? Ujerumani ile wanabeba Confederation. Timu yao nzima mkongwe mle alikuwa nani tuseme sijui. Mkongwe simkumbuki, lakini captain alikuwa Draxler. Ile wanabeba Confederation.
Draxler ndio. Mkongo alikuwa kwanza, alikuwa Mkongo kweli, alikuwa
Mmoja alikuwemo. Tena yeye hajacheza mechi karibia zote. Mkongwe mmoja alikuwemo mle.
sio mchezo kile kikosi.
Ehe, lakini ona wote age yao ilikuwa ina range 23, wakizidi sana 24 kushuka.
Na Russia alikuwa, Draxler alikuwa Russia eh?
Draxler Ujerumani. Alicheza Russia.
Russia alikuwepo eh?
World Cup kacheza.
Katika ile timu yao yote pamoja wote watoto walikuwa na njaa, alienda Russia nafikiri watatu au wawili, kikosi chote.
Wapo kama wanne.
Kwenye kikosi chile. Wengine wote walipigwa chini. Kwa timu ya lazima nimekuelewa.
Haya, mfano mwingine Ufaransa, hii timu yao iliyobeba hii. Yaani walikuwa wanaonekana toka zamani. Dembele yule sijui hawa kina Mbappe toka wako Monaco ni wadogo, lakini hawa wataisaidia sana hili taifa. Umeona?
Na wamekuja wamelisaidia.
Sasa na Tanzania ndio inabidi ifanyike hivyo. Huku juu huku wasidili napo sana, waanze huku chini huku.
Ushawahi kukaa siku Mbao hali ikawa sio tete, mkala mlo mmoja na wewe ukala mlo mmoja fresh, au ndo dingi anatuma hela hali ikiwa tete? Maana nyinyi wakishua mko tofauti.
Kikweli labda kama nimesahau, hatujawahi kusafiri tusile au Lukindo, yaani hatujawahi kusafiri tukakosa milo mitatu. Cha kwanza hicho.
Sawa.
Tunapiga milo yote.
Ni kweli wewe mshahara wa Mbao ni kweli unakusaidia kweli? Yaani au ni hela ya vocha au labda ni hela tu ya petroli kwenye gari tu labda hivi, au yaani ni hela ambayo wewe unaitolea macho kama wewe na Lukindo. Lukindo anaitolea macho. Uongo huo.
Mimi lazima nitolee macho kwa sababu ndo kazi yangu.
Wewe ni kweli kabisa ni macho inakutoka kabisa yani ile.
Kwa kweli nisiwe muongo. Hii hela ya hapa hii.
Maana Mungu yupo, ongopa uone.
Nisiwe muongo, hii hela hapa kweli. Sio kusema ile ambayo inaweza ikamaliza shida zako wewe kwa huo mwezi, hamna.
Kwa kifupi ni hela ya vocha.
Hawezi kusema vocha za viatu nini.
Na kununulia bando. Mimi kwa nimefurahi kwanza dingi yetu kwanza kukusupport kwenye masuala ya soka.
Mzee Kotecha.
Sawa? Mguuni unavaa kiatu ni thamani ya kiasi gani?
Naibu meya yule.
Anaitwa Kote sio? Mzee Kote diwani wa
Naibu meya.
Umesahau tu, sio diwani tu, ni naibu meya jiji la Mwanza.
mimi ningekabili mpira sichezi.
Wanacheza tu sababu uko damuni.
Subiri kwanza, wewe ungecheza.
Kwa nini?
Dingi naibu meya, diwani, wewe unacheza mpira.
Nacheza, kwa nini sicheze? Sio uko damuni mpira lazima nicheze.
Mimi ningeweza kupunguza kitendo.
Alafu kwanza ujue Dingi mwenyewe mwanamichezo ujue yule.
Kacheza mpira wewe.
Kacheza zamani yule.
Wewe unaweza ukala pilipili ngapi?
Mimi nimekwambia hapo. Kipande kimoja cha samaki pilipili 12.
Ni kweli unasema pilipili 12?
Huyu mizinguo huyu.
Mimi ndo nakaa naye.
Lakini pilipili unakula.
Nakula.
Haziwashi, yani haziwashi.
Sasa tushazoea toka wadogo mzee nini?
Anaweka kwenye chakula. Kwa hiyo wewe wala hazikuwashi sasa hivi.
Shazoea.
Hata pilipili kichaa, unajua pilipili kichaa wewe?
Wanaziita pilipili mbuzi zile, sio?
Na wewe msosi huwezi kukosa pilipili hata ukiwa kambini.
Sasa unajua kitu ulichozoea mara nyingi kuacha, yani huwezi ukakuta pilipili iko pale.
Nazungumzia kambini Mbao.
Si ndio huku huku huwezi ukakuta pilipili iko pale.
Hawa Waswahili chakula chao hawaweki pilipili.
Lakini zinakuwepo kwa wanaotaka.
Hapa sasa hivi kuna timu mbili, Alliance na Mbao. Sawa eh? Wewe unahisi kwamba wata survive kwa ligi kuu?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi timu ambayo survive ligi kuu ni Mbao.
Kwa nini sio Alliance?
Mbao kwa sababu ndio timu yangu ninayoipenda, ndio mshikaji wangu ninayemsupport.
Hata usiongee mapenzi, wewe pilipili uli mshikaji wako vipi bwana huyu? Yaani hata kwa tuongee mpira. Kwa nini Alliance wasi survive?
Inategemea kama atachezesha wale watoto haita survive, lakini kama akisajili vizuri ita survive.
Mbao hapa sana mazoezi sana sana
Wanafanya mazoezi?
sana.
Wanafanya mazoezi, wanafanya sana hizi. Kama juzi wamekamuliwa sana mchangani, safi sana vijana.
Bana, kumaliza hapo, najua leo kama haijachaguliwa leo anza kanuni, kama haijachaguliwa ile kote kote tahe sijui nini inaitwaje ile,
Kuchi otae. Unajua hatari hiyo.
sio mchezo lile jimbo lile. Spika wa bunge anaitwa nani?
Job Ndugai.
Ila hili limesoma hili. Haya maswali hapa napoteza muda. Kwa hiyo nimeua maswali.
Uliza tu.
Maswali haya nimeua. Hili jitu limesoma lina elimu, utafikiri nini bwana? Siulizi maswali yangu. Maswali haya ilikuwa ya kina hawa. Hawa ndugu zangu hawa ningehangaika na
Waulize kwa niaba. Waulize kwa niaba ya bwana official hapa.
Mimi hata viongozi wa Tanzania siwajui.
Viongozi wa Tanzania?
Mimi hata siwajui.
Kwa sababu gani sasa wajui katu wao wanaongoza nchi?
Namjua tu Rais Magufuli basi.
Kwa nini yani wajui sasa kwa sababu gani?
Yaani niko busy na mambo yangu, mambo ya kufuatilia fuatilia viongozi hamna kabisa.
Maana wewe siasa upendi.
Mimi siasa kabisa, siasa mchezo mchafu siutaki kabisa huo. Siutaki kabisa.
Ushawahi kupigana
Zamani sana hisi.
skuli sio?
Na uwanjani.
Uwanjani. Ulichezwa rafu mbaya sana.
Zamani bwana, muulize huyo jamaa. Mimi mgomvi mno uwanjani. Kwanza hamna kitu nilichokuwa sipendi kama huyo bamba diana lolote, hilo la kwanza kabisa. Yaani hilo nifanya mimi niwe nunda.
Yaani mtu kukutania ulivyo silaha.
Yaani naona kama siwezi. Hilo la yaani ndio hilo nifanya niwe nunda.
Mpemba tu huyo.
Ana lolote hiyo.
Rangi tu hiyo.
Sasa uwanjani tumekorofishana na watu wengi sana.
Sasa hivi vipi kwenye ligi kuu hakuna mtu anayetamka hayo maneno?
Sana.
Maana najua mimi watu wanaongea uwanjani kwenye pitch pale. Usitaje jina. Yaani sema tu ishai kunitokea. Yaani mtu kukutamkia hayo maneno kutokana na rangi yako na uwindi wako na viudosi.
Mara moja kama sio mara mbili.
Lakini hujali. Kama vile anaongea.
Anizidi chochote. Unajali nini sasa?
Tofauti na zamani mtu akikwambia hivyo ngumi.
Ai bwana, zamani nimepigana sana. Zamani nishamkanyaga mtu kwa na njumu na meno ya chuma. Mtu kanitukana uwanjani, nikamtegeshea huyo. Nilimpa moja alafu akaenda chini. Sasa mimi sina silaha chini. Nikampa hapa livimba hii.
Bana.
Zamani.
Kwenye hali ya utoto sio sasa hivi. Ushaikuwa mdokozi? Hamna mtoto ambaye anakuwa hajaikuwa mdokozi nyumbani. Wewe ulikuwa unaibaiba vitu gani sana?
Kwa kweli mimi. Sijui ile kuna zile pipitofi zile. Zamani zile zinaanaliza njano zile.
Home kuna duka.
Kwa yani home kwa pembeni hapo kuna duka. Alafu zinauzwa kwa mangi hapo.
Wewe unaenda kuiba pale pale?
Niko hivi sasa. Hamna sibi. Mimi si mdogo naingia kwa maza nini fresh kalala. Kuna kama stuli pale zamani, change change hizi ametuma change weka hapo. 200, 100 hizi 50 si zamani.
Unazipitia mzee.
Wa! Mangi, alafu nafika natulia kama sio mimi vile. Pipi ninazo.
Maza kulizi umpata wapi hela kununua pipi?
Hapo nahakikisha nimemaliza kula ndo narudi.
Hujawahi kupata injury kubwa ambayo utaisahau maishani mwako?
Injury kubwa nimepata.
Nani alikuchezea rafu hiyo?
Ni nakumbuka nilipata injury Manungu pale.
Nani? Kuna mtu alikupitia hiyo nani?
Niligongana na Henry Joseph.
Chuma kikakubali. Chuma kilikubali.
Chuma kwa chuma. Goti likazingua.
Goti lilizingua.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Leo niko na mtoto wa diwani, naibu meya. Ngumu ngumu. Huyu amepinda kitambo, akina Buisito washamchukua kitambo. Kwa hiyo kwenye huo upande wa huko hivi huko huko hayupo huko, akawa amekuja upande huu, basi ndo mpaka leo. Yeye ni mbongo, wasali zake wabongo, anakwambia hata ikitokea mapati huko ya nyumbani kwao huko, masista ndo wanaoenda. Yeye yupo huku. Ushanifahamu bwana? Na ndio maana mpaka leo ana survive kwenye mpira. Lakini ingekuwa mtu mwingine ni ngumu. Nyumbani kuna hela. Hapo kwenyewe tu kaleta na gari. Ushanifahamu bwana? Funguo hii hapa hii. Wakishua anza mpira. Wako wachache sana wakishua nchi za mpira. Ila mimi anachonipendea kitu kimoja tu, na wewe unaiangalia hapo ujifunze. Mchizi anapenda elimu na yuko sawa skuli. Anachanganya mpira na elimu na vyote vinaenda. Yaani skuli yuko freshi. Hapa sasa hivi kaamua kukaa tu mwaka mmoja, lakini mwaka unaokuja kama kawaida. Hii ni Soka Kijiweni, Jamal Abbas Dodi, midfield laini, midfield bamia, mzee wa akili nyingi, mzee wa dribbling, mzee wa vitu vingi, kuni kama mimi shughuli. Lazima ule kadi nyekundu. Unadhani kama dakika 90 hivi hivi. Mwanangu barida.